Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikualike tena kwenye darasa letu la kiroho, ukaribishe ndugu yako na rafiki ili tukapate maarifa kwa pamoja yatusaidie, maana nyakati hizi ni za mwisho. Nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Hakikisha na wewe unaongeza maarifa wakati wa mwisho ili upate ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuchambua maarifa ya kuzifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili tupate kuzitumia. Tumekwisha kuanza ufunguo namba 8 ambao ni kuwa mtii, mwaminifu, mwenye haki, mtakatifu na mpole mbele za Mungu. Huo ni ufunguo namba 8. Tumekwisha kusogea mbali kidogo, lakini hatujakuacha nyuma kwa sababu tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Ninakukaribisha, kaa na mimi kwa huu muda mchache ili ukapate maarifa kidogo yatakayokusaidia katika kutimiza mambo ya kidunia na mwisho wa siku ukapate kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufunguo namba 8 tunaendelea kuangalia ambao ni kuwa mtii, mwaminifu, mwenye haki, mtakatifu na mpole mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Haleluya. Usipokuwa na maarifa, upande wa pili wanaotumia nguvu za giza watakushinda, watakushinda kwenye biashara zako. Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 anasema hivi: angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Haleluya. Kwa hiyo upole, utii, unyenyekevu, Bwana Yesu asifiwe, utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Anakwambia angalieni, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Anaendelea kusisitiza upole, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Jitieni nira, jifunzeni kwake Yesu. Tunajitia nira, tunajifunza kwa Yesu kwa sababu yeye ni mpole, yeye ndo anazo funguo. Kwa hiyo ukiwa mpole, Bwana Yesu asifiwe, unakuwa na ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Nakuambia wewe ndiwe Petro, najua mambo yangu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upole, utii, unyenyekevu, utakatifu na kuwa mwenye haki ni funguo ya kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaangalia kitabu cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 11 na ule mstari wa 44. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 11 na ule mstari wa 44 anasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wetu. Anasema kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu, itakaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu, wala msiitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Anasema takaseni nafsi zenu, iweni watakatifu, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, akijua ya kwamba utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Ukikwepa utakatifu au mtu akikukengeusha kwamba huwezi kuwa mtakatifu, huyo ndo anayekufungia mbingu zako, kwa sababu yeye ameshindwa utakatifu, anakufundisha na wewe kwamba hakuna utakatifu. Neno linasema takaseni nafsi zenu, basi iweni watakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Haleluya! Hakikisha unajitakasa kwa damu ya Yesu. Hakikisha unaomba toba na rehema, unakuwa mtakatifu, unazifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu usitoke hapo kwenye Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7. Sura ya 20 mstari wa 7.
Haleluya. Zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia, na hizi ndizo funguo tunazoendelea kujifunza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7 anasema hivi, jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7 anasema, jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Jitakaseni iweni watakatifu. Utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, Mungu msikia huyo. Ukiwa mcha Mungu unakuwa ni mtakatifu, maana kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 8:13, kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Anasema Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7, jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Utakatifu ni funguo. Hakikisha unakuwa mtakatifu mbele za Mungu. Jitakase, acha maovu, acha dhambi. Ukiteleza kwenye dhambi, jitakase. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Tufike wote hapo. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro, Bwana Yesu asifiwe, sura ya kwanza na ule mstari wa 15 anasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa hiyo utakatifu, hakikisha unakuwa utakatifu. Jambo lolote ambalo unaona ni kinyume na neno la Mungu, kinyume na maagizo ya Mungu, kinyume na amri za Mungu, achana nalo, tubu, iweni mtakatifu, kwa sababu Mungu wako ni mtakatifu. Utakatifu unazifungua mbingu, unawasiliana naye. Nimekwisha kukuonya kwamba wengine wana funguo za kuzimu. Kwa hiyo na wewe uwe mtakatifu mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Haleluya. Zaburi 16 mstari wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3 nayo anasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Utakatifu, utii, unyenyekevu, upole, Bwana Yesu asifiwe, uaminifu na utii ni funguo ya kuzifungua mbingu zako. Na mbingu zako zikifunguliwa, utaona mambo yanatiririka, baraka zinatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza inatiririka, upako unatiririka kwako, kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mambo naona yanaanza kufunguka naenda. Kwa sababu gani? Mbingu zako zimefunguliwa. Ukiona mambo yaendi, ujue mbingu zako zimefungwa. Sasa unafanyaje? Unakuwa na maarifa ya kiroho. Aha, unagundua kwamba aha, kumbe utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zangu. Una practice utakatifu, unaachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mathayo 5 mstari wa 48. Mathayo 5 mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48. Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 anasema hivi, Basi ninyi mtakuwa wakamilifu Kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mwingine atakwambia huwezi ukawa mkamilifu, hakuna aliyekamilika. Neno linakuhukumu. Nasema Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ina maana usipokuwa mkamilifu mbele za Bwana, mbingu zako zinakuwa zimefungwa. Na usipokuwa mkamilifu, Bwana Yesu asifiwe, unasahau ule uzima wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ninakushauri uendelee kutafuta maarifa ya kiroho, uendelee kufuatilia somo ili linalosema kuzifahamu funguo za ufalme wa mbinguni. Ukijua ufunguo namba 1, uzingatie na kufanyia kazi. Tumekwisha kufika ufunguo wa 8. Huu ni ufunguo nambari 8 wa kuzifungua mbingu zako, au ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hizi funguo zote tunazojifunza, haya maarifa tunayoyapata ya kusaidia katika maisha yako ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo utakatifu usikwepe, ni ufunguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu ni ufunguo wa kuzifungua mbingu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Namba za simu ni 0745283546. Utanipata YouTube pale kwa jina la Max Mbarikiwa Ushindi. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili wengine wakapate maarifa kama wewe unavyopata. Una share, una subscribe, una like. Bwana Yesu asifiwe. Pale YouTube channel. Facebook pia tunapatikana kwa jina la Max Mbarikiwa Ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Namba za simu nilizokutajia hapo ni kwa ajili ya mawasiliano, kwa ajili ya maombi na ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Nikutakie wakati mwema, nikutakie tafakari njema, nikutakie maarifa mema. Shalom, shalom, shalom.